Mshale wa saa.
Yes, welcome on Dino Television na hii ni Mshale wa Saa. Ebana, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipokushukuru wewe ambao umekwisha kusubscribe channel yetu na kuhakikisha kila tunapopandisha video yetu unakuwa wa kwanza kulike, kucomment na kushare pia. Ebana, baada ya miaka mingi kuwa na ubishi kati ya kifaranga na yai, kipi kilitangulia kuwepo duniani? Mwanasayansi mahiri kutoka UK Colin Freeman amekuja na majibu ya swali hilo. Amefanya utafiti na kugundua kwamba kifaranga ndicho kilichotangulia kuwepo katika uso wa dunia, na anasema kwamba ganda lililopo katika yai lina protini ambayo haiwezi kuzalishwa na kiumbe yoyote duniani zaidi ya kuku. Kuku pekee ndo mwenye uwezo wa kuzalisha protini ambayo iko katika yai. Kwa maana hiyo anathibitisha kwamba kifaranga ndicho ambacho kilitangulia kuwepo katika uso wa dunia. Ebana, vipi, unakubaliana naye au bado unampinga? Unaweza kutupia komenti zako kupitia akaunti yangu ya Instagram, natumia hocci_official, hochi ya hocci_official. Tuendelee kuwa pamoja na kujuzana mengi zaidi. Unaweza ukaendelea kutufollow pia as Dino Television, tupo YouTube kwa jina hilo hilo la Dino Television, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo hilo la Dino Television. Ebana, today we out here.
Usisahau kusubscribe, kulike, comment Dino Television.